Kidogo.
Unajua nilikuwa nafundisha siku moja darasa moja Arusha la vijana. Nikamwambia hapa tatizo uadilifu. Sisi kinachotuumiza ni kukosekana kwa uadilifu. Na uadilifu maana yake nini? Definition ya uadilifu ni fanya sawa hata kama hakuna anayekuona.
Okay.
Yaani proper definition ya uadilifu ni fanya sawa hata kama hakuna anayekuona.
Fanya nne kuona.
Na ukitaka kupima uadilifu njoo kwenye na hiyo falsafa yake ya fanya sawa hata kama hakuna anayekuona, chukulia mwezi wa Ramadhani na Kwaresma. Haya ni mambo ya kiimani. Sawa? Tunapokuwa tumefunga, aidha umefunga Ramadhani, umefunga Kwaresma, umefunga novena, vyovyote unavyovijua, hakuna anayekushikia bunduki ufunge.
Ndio.
Ni imani, unasema namfurahisha aliyeniumba. Sawa? Umeelewa? Lakini binadamu wa kawaida watu hawakufuatilii. Tena unapofunga nyumbani kwako kwenye friji kuna mavyakula, una uhuru wa kuchukua, lakini unaizuia nafsi yako kwa sababu unajua nani mwenyewe. Kwa hiyo huku sisi tunaposema kwamba fanya sawa hata kama hakuna anayekuona, maana yake ni kwamba hata kama hakuna supervisor anayekuona, lakini ukishaijenga ile kwamba kuna anayeniona,
Utafanya sawa.
utafanya sawa. Kwa sasa kwa nini hatufanyi sawa? Hatufanyi sawa kwa sababu ya vitu vingi, sababu ziko nyingi. Mmoja wapo ni hiyo pressure ya shinda ambayo mimi nimeiweka kwenye kitabu.
Umeiweka.
Yaani maana yake ni kwamba kwa sababu sisi tunashindana wenyewe kwa wenyewe, unajua? Imagine tumemaliza wote chuo. Umeenda kushoto, mimi nimeenda kulia. Lakini tunawasiliana. Tukikutana unakuja na ndinga. Mimi ndinga sina.
Kali. Sina.
Kozi uliyochukua wewe na mimi ni ile ile.
Moja.
Tena nilikuwa nakuburuza.
Shida inaanzia hapo.
Shida inaanzia hapo.
Na nyumbani unaonekana mjinga.
Oya, mchongo freshi.